Yesu asifiwe. Asante baba yetu kwa kukaribisha wageni na wenyeji. Sasa hivi hakuna cha mgeni ndani ya nyumba ya Bwana, wote tu wenyeji. Jina la Bwana Yesu asifiwe. Tuna salamu, niwakilishe salamu zote zilizotajwa. Wimbo wa wokovu, niombe fundi mitambo, shike vyombo namba 60, tuimbe beti mbili, tutakuwa tumepokea salamu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu fundi mitambo. Ni heri kuona ndugu tunapokwenda mbinguni. Karibu. Niombe kanisa tuchangamke kama kwa Bwana Yesu, kisha ile mali wa Bwana, onyesha hali ya kutabasamu na kuchangamka, maana Mungu ni tena. Twende
Watu wanauliza mtandao, mbona hatuwaoni?
Shabonyeza.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni muda ambao sasa tunahitaji kupeleka shukrani zetu na mahitaji. Karibishe shemasi kwa ajili ya kutuletea chombo kwa ajili ya sadaka ya kumshukuru Mungu, sadaka ile ambayo umeiandaa tangu kutoka nyumbani kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Ni muda ambao sasa unahitaji kuweza kuitoa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikaribishe kwaya ya Uvumilivu. Karibu watumishi wa Mungu na Mungu awabariki. Karibuni watumishi wa Mungu kwa ajili ya sadaka ya kumtolea Bwana shukrani.
Naomba kuimba wimbo, nimkaribishe. Karibu kijana, na Mungu akubariki. Kijana wa Mnyegera. Karibu.
Sikiliza ujumbe kutoka kwa Upendo Kwaya. Sikiliza ujumbe kutoka kwa Upendo Kwaya, kutoka kwa Mchungaji Daniel ndani ya PMC Nyegera. Twende kazi. Oh, mama yangu sikiliza nikwambie, oh, mama yangu sikiliza nikwambie, umekuwa mtu mwema katika kunilea, umekuwa mtu mwema.
Najua kuna mengi ambayo Bwana amekutendea ndani ya siku hizi chache zimepita na zingine zinaendelea kuja, mengi amekufanyia. Nyosha mkono kwa ajili ya kumshukuru Bwana. Asante Yesu kwa yote unaenda kuyatenda. Palipo na shukrani, pana mahitaji. Kuja imani wa Bwana, unahitaji ambalo Mungu unahitaji kutendea ndani ya mwaka unaomalizika, hata mwaka tunaokaribia tunauendea kuanza. Siku si chache zimebakia. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono kwa ajili ya kumhitaji Mungu akuongoze. Baba, tunahitaji tuongoze na kutie nguvu katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Karibu praise kwa ajili ya wimbo wa kuabudu. Tumwabudu Mungu, hatimaye tupeleke shukrani zetu. Niombe kanisa tusimame. Shukrani zetu atatupelekea mchungaji makamu wa tawi hili misheni ya Biharu, atatupelekea mahitaji yetu. Karibu praise.
Haleluya kanisa. Yesu asifiwe. Wangapi wanasikia furaha kuwepo leo? Kuna wengine hawasikii furaha na waona hata nyuso zao. Umefika kwa bahati mbaya, ila najua Bwana anayo makusudi juu yako. Haleluya. Hebu tumwabudu Bwana, tumuinue Yesu.
Unafaa kuchangamka na kuendelea kumsifu Bwana kwa hali ya kuchangamka. Jina la Yesu asifiwe. Baada ya shukrani hizi na mahitaji, amini ya kwamba yale ambayo umepeleka mbele za Bwana, yeye amekutendea. Mradi umeyapeleka katika roho la kweli, yeye amekufanyia. Jina la Bwana Yesu asifiwe. Ni muda ambao sasa tunahitaji kwa matoleo, sadaka ya kanisa kikumi waliojaliwa kupata katika ushirika ndani ya wiki nzima, uje mtolee Bwana. Nikaribishe mashemasi kwa ajili ya kuandaa tayari. Naona vyombo tayari vilikwisha kuandaliwa. Chombo hiki hapa kwa wale wageni, hiki ni kikumi na hii ni sadaka ya kanisa. Kwa wale wageni tena, hii ni sadaka ya kanisa na hiki ni kikumi. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kwa wenyeji haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Karibu watumishi wa Mungu kwa ajili ya matoleo. Kwaya ya Yerusalemu, karibu watumishi wa Mungu, mtukuze Bwana na Mungu awabariki wote kwa pamoja. Karibu tumtolee Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana watumishi wa Mungu na Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda ambao sasa tunahitaji karibishe shemasi wa zamu kwa ajili ya kuombea sadaka hii. Karibu shemasi. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu tayari amekwisha kutangazia ya kwamba ipo harambee inayofuata. Kabla shemasi hajaenda kuombea, nimkaribishe